Wajumbe kwenda kuipeleleza nchi, walituma wajumbe kwenda kuipeleleza nchi, na walete habari itokayo kwenye nchi ile, na walete habari itokayo kwenye nchi ile. Walituma wajumbe kwenda kuipeleleza nchi, walituma wajumbe kwenda kuipeleleza nchi, na walete habari itokayo kwenye nchi ile, na walete habari itokayo kwenye nchi ile. Wana wa Israeli wakitokea kule Misri, wakisafiri kwenda nchi ile walioahidiwa. Baada ya safari ndefu, Mungu kanena na Musa, kamwambia Musa, tuma watu hivi sasa waipeleleze nchi ile niwapayo. Kamwambia Musa, tuma watu hivi sasa waipeleleze nchi ile niwapayo. Musa kafanya kama Mungu alivyomuagiza, akawatuma watu wakaipeleleze nchi. Musa kafanya kama Mungu alivyomuagiza, akawatuma watu wakaipeleleze nchi. Na wajumbe wale wakaianza safari, wakapeleleze kama walivyoagizwa, na habari hii ndiyo waliorudisha: tumeona nchi ya maziwa na asali, haya ni matunda ambayo yatoka humo, lakini ajabu, watu wake ni hodari na ni wenye nguvu, tena wanakula watu. Tukajiona nafsi zetu tukiwa tu kama panzi, na wao ndivyo hivyo hivyo ndivyo walivyotuona. Tukajiona nafsi zetu tukiwa tu kama panzi, na wao ndivyo hivyo hivyo ndivyo walivyotuona. Na habari hii ikawa ni mbaya sana, na ikamuudhi hata Mungu juu mbinguni. Lakini Yoshua habari yao ikawa ni hii, kwamba Mungu wetu atatupa nchi hiyo. Wakalirudisha tumaini kwa taifa, kwamba Mungu wetu atatupa nchi hiyo. Wakalirudisha tumaini kwa taifa, na Mungu akainuliwa na kupewa utukufu kwa ile habari njema ambayo Yoshua walirudisha, na Mungu akainuliwa na Walituma wajumbe kwenda kuipeleleza nchi. Walituma wajumbe kwenda kuipeleleza nchi. Na walete habari itokayo kwenye nchi ile. Na walete habari itokayo kwenye nchi ile. Walituma wajumbe kwenda kuipeleleza nchi. Walituma wajumbe kwenda kuipeleleza nchi. Na walete habari itokayo kwenye nchi ile. Na walete habari itokayo kwenye nchi ile. Walituma wajumbe kwenda kuipeleleza nchi. Walituma wajumbe kwenda kuipeleleza nchi. Na walete habari itokayo kwenye nchi ile.